Shekhe wa wilaya, tunaomba wasifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Katibu wa Baraza la Ulama, Katibu wa Mufti, wazee wangu masharifu wa shughuli za Kiislamu Kigamboni, Mheshimiwa mbunge wa East Africa Dr. Abdullah, Mheshimiwa mbunge wa Kigamboni kakaangu Ndugulile, mgeni kutoka London Asif Mneki, mashehe, masharifu, wasifu huu ambao nitausoma hapa ni wasifu wa tarehe ya almarhum Sheikh Abdallah Daud tangu kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake, na wasifu huu ni maelekezo ya Samaha Mufti. Alinielekeza na kuagiza tuandae na ukahakikiwa na hatimaye utasomwa hapa ili tuweze kujua kwa ufupi tarehe na historia ya marehemu Abdallah Daud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Marehemu Abdallah Daud ambaye alifariki tarehe 24 mwezi wa 5 2023 nchini India, alizaliwa mwaka 1980 kwao mkoani Dodoma. Elimu. Sheikh Abdallah Daudi alipata baada ya elimu yake ya msingi, alipata elimu yake ya dini kwa mara ya kwanza Madrasatun Najahi Al-Islamia iliyo chini ya Mudir Sheikh Muhammad Ali Uthman Al-Amudi na Said Hussein Khutatin ambaye rais wa madrasa ni Said Skaba Skuba. Mwaka 2001 mpaka 2003 alienda kupelekwa kupata elimu Irshad Islamic Center kule Lushoto Tanzania chini ya Said Hussein El-Badawi, ambapo alijifundisha zaidi ubobezi katika Quran na shida makamati pamoja na elimu nyingine za dini. Mwaka 2005 mpaka 2009 Sheikh Abdallah Daud alipelekwa na Said Hussein Badawi katika madrasa ya Darul Mustafa iliyopo Yemen, na huko alichukua elimu yake ya bachelor degree yake katika Quran, na alijikita zaidi katika qiraati na mambo ya lugha. Lakini pia akiwa huko chini ya maelekezo ya Habib Omar alipewa ijaza ya maarifa ya dini na kusomesha na kuhifadhisha Quran. Aliweza kuhifadhi Quran na kuhifadhi qiraa zote na njia zote za sauti. Mwaka 2012 mpaka 2014 Abdallah Daud alikwenda katika Community College Manchester, Uingereza, na wakati huko Uingereza akaamua asome, akasoma elimu level 2 na level 3 in health and social care. Alisoma kiasi ambacho na elimu ya Kiingereza na hesabu ili kujiandaa na masomo ya chuo kikuu kule Uingereza. Alikusudia kwamba kama akirudi tena ataenda kuchukua digrii yake ya health na social care. Marehemu pamoja na kusoma fani zote hizo za dini, alibobea na kujihusisha zaidi katika fani ya usomaji wa Quran kwa visomo vyote qiraa 10, kiasi cha kuwa bingwa aliyokubalika na wasomi wakubwa duniani. Waalimu zake. Marehemu Abdallah Daudi alisoma kwa waalimu wengi, lakini kwa mukhtasar, mwalimu wake wa kwanza ni Sheikh Muhammad bin Ali bin Uthmani Lamudi maarufu Sheikh Abul Barakati, ambaye ndiye aliyemsilimisha na akamchukua nyumbani kwake hapa Kigamboni. Na mwalimu wake wa pili ni Maalim Juma bin Khamis ambaye ni maalim pale Madrasa Najah Islamia, na mwingine Ustadh Muhammad Al-Baqir kutoka Lamu ambaye aliletwa na Sharifu hapa Kigamboni kuanzisha boarding, Sharifu Aluddin ambaye ni mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu, Ustadh Azhar bin Yakfi, Sharifu Hussein Badawi, Habibu Omar bin Hafidh.
Sante baba yetu mzee Daudi kwa ukakamavu.
Lakini marehemu pia alipata baraka ya kusoma kwa wanazuoni wakubwa na kutabaru kutoka nchi ya Kenya, Misri, Yemen, Malaysia, Indonesia na hapa Tanzania. Malezi na kusilimu.
Mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 12 alisilimu na kuingia katika Uislamu chini ya shekhe wake wa kwanza Sheikh Muhammad Ali Uthman Al-Amudi, Masjid Nur Kigamboni, Dar es Salaam. Na walezi wake wakuu wa kiroho walikuwa ni Sharif Hussein Ahmad Omar Kullateni wa Kigamboni, baba yake Skaba Skuba, Sharif Hussein Ahmad Badawi Jamali Lail rahimahullah, Mungu amrahamu, na Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Kazi na nafasi alizohudumu. Mwaka 2009 mpaka 2011 alikuwa ni mwalimu katika Madrasa Najahi Islamia hapa Kigamboni aliposoma. Mwaka 2011 mpaka 2014 alikuwa mwalimu katika Mahad Tahfidh ya Megar nchini Malaysia. Mwaka 2015 mpaka 2017 alikuwa mwalimu katika Akademi ya Kidini Birmingham, Uingereza. Mwaka 2017 mpaka sasa ni mwalimu mkuu na imamu mkuu wa taasisi ya Al-Hudawiya Manchester United. Mpaka leo yeye ni mwalimu mkuu na imamu mkuu na anasomesha kila siku kwa mtandao Uingereza na watu mbalimbali duniani, sisi tukimshuhudia akiwa Tanzania. Marehemu alishirikiana na Sheikh Abdallah Sawadogo, shekhe mkubwa kutoka Burkina Faso, kuasisi darsa za qiraati katika mji wa Bradford, Leeds na Halifax Uingereza. Walikuwa wakiwasomesha maimamu wa misikiti na watu wazima masala ya qiraati. Aidha, Sheikh Abdallah alikuwa ni regular member wa Kalamu Education Foundation akiwa kama diaspora kwa kipindi chote alichoishi UK, na alichangia harakati za Kalam Foundation na aliweza kuwaunganisha na taasisi za misaada ikiwemo SKT. Kazi ya sasa, marehemu mpaka anakufa alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi yake ya SKT tawi la hapa Tanzania, ambaye ndio ilifanya kazi hizo. Lakini marehemu mpaka anakufa alikuwa ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Kigamboni. Mafanikio na ushindi katika Quran. 2010 alishiriki mashindano ya Irani ya kimataifa mjini Tehran, alitokea mshindi wa pili. 2018 alienda kushiriki mashindano ya kimataifa nchini Indonesia, alikuwa nafasi ya 9. 2019 alishiriki mashindano ya dunia ya Qur'ani Kuwait, alikuwa nafasi ya kwanza. Na 2020 alishiriki tena mashindano ya kimataifa ya Qur'ani nchini Qatar, pia alikuwa mshindi wa kwanza. Ujaji wa mashindano ya Qur'ani. Marehemu kwa ubingwa wake aliteuliwa kuwa jaji wa mashindano makubwa ya Qur'ani duniani katika nchi zifuatazo. Alikuwa jaji Malaysia, alikuwa jaji katika mashindano ya jopo la majaji Tanzania, alikuwa katika jopo la majaji South Africa, alikuwa katika jopo la majaji Uingereza, na alikuwa katika jopo la majaji Morocco chini ya taasisi ya Mfalme wa Sita, ambaye rais wa branch hapa Tanzania ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Mahusiano yake na Samahat Mufti. Marehemu Abdallah Daud alifahamiana na Mufti wa Tanzania wakati akisoma elimu Lushoto kwa Sharifu Hussein Badawi. Samahat Mufti alipomuona bin Daudi na kumsikiliza, aliweza kugundua kipaji chake na kumpenda, na hatimaye Mufti akamweka bin Daudi katika ulezi wake na uangalizi wake, akimpa miongozo na baadaye akampa nafasi ya kipaumbele miongoni mwa wasomaji wa Qur'ani hapa Tanzania kwa kumtanguliza sana bin Daudi kusoma kwenye hadhara kubwa hapa nchini. Mheshimiwa Mufti pia aliporidhika naye akampa kazi ya kusomesha fani ya Qur'ani na qiraat katika darsa yake ya makao makuu ya Darul Maarif pale BAKWATA. Baadaye Samaha Mufti alimteua bin Daudi kuwa jaji wa mashindano ya Qur'ani ya Afrika chini ya Muassasat Muhammad Sadis wa Morocco, taasisi ya mfalme wa Morocco, akiwa jaji ndani na hata nje ya nchi. Marehemu alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jopo la majaji wa Afrika. Alifanya kazi kubwa na kukubalika kiasi cha kuipa heshima sana nchi yetu na kumpa heshima mufti wetu. Kwa mchango huo, baada ya kusambaa taarifa za kifo chake, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametumiwa barua nyingi za pole, ikiwepo barua ya katibu mkuu wa taasisi ya mfalme wa Morocco kwa idhini ya mfalme kwa ajili ya kumpa pole na kutambua mchango uliotukuka wa Abdallah Daud katika jopo la majaji.
Aidha, nchi zaidi ya 35 zimetoa salamu za pole kwa Mufti, zikiwemo nchi ya Kenya, Malawi, Kongo, Mali, Benin, Angola, Cameroon, Burkina Faso, Misri na Afrika ya Kati. Nchi hizo zimetuma pole na tazia kwa Mufti kwa ajili ya msiba huu. Mheshimiwa Mufti alikuwa na mipango mikubwa ya kumtumia Abdallah Daud ili kumjengea chuo maalum cha tahasusi ya qiraa na mambo ya Qur'ani ili airithishe fani ya qiraa alionayo kwa Tanzania. Maskini ameondoka kabla hili halijatimia. Kazi za kijamii. Marehemu Abdallah Daud alikuwa ni mpenda maendeleo, mwenye maono makubwa ya kusaidia na kuhudumia jamii yake. Ndani ya miaka mitatu alivyorudi kutoka Uingereza kipindi cha COVID-19 mwaka 2019 mpaka sasa, kwa kushauriana na Sheikh wa wilaya na maelekezo ya Mufti na wadau wa kheri, aliweza kuunda na hatimaye kuisajili Wizara ya Mambo ya Ndani taasisi yake ya kijamii ya SKT kwa kufanya kama tawi kwa taasisi aliyokuwa anafanyia kazi nayo kule Uingereza, ili kuwashawishi wale wa Uingereza walete miradi na misaada ya maendeleo na ustawi hapa nchini. Shabaha yake hiyo ilitimia, kwani kwa kipindi cha miaka mitatu aliweza kujenga jumla ya misikiti 12, madrasa moja, visima 16. Aliweza kuchinja ng'ombe na kugawa chakula na mbuzi zaidi ya 300. Aliweza kugawa vyakula kwa kila mwaka kwa kaya zaidi ya 1000, na aliweza kujenga nyumba moja ya familia maskini. Pia ameweza kulisha yatima na baadhi akiwalipia ada za masomo, mimi nawatambua. Mpaka anakufa marehemu Abdallah Daud alikuwa na ndoto ya kujenga chuo chake cha tahasusi ili atoe elimu kwa wasaa na viwango vya kimataifa katika Quran, katika sehemu ambaye ameshaanza kujenga msikiti na ardhi ameshanunua. Ilikuwa ni swala tu anatafuta njia za kujenga chuo hicho, lakini wazo hili limesitishwa na kifo chake maskini. Tabia zake na mazingatio katika tarehe ya bin Daud. Marehemu Sheikh Abdallah Daud alisifika kwa tabia njema za upole, utulivu, huruma, unyenyekevu na uchamungu. Daima alikipenda kuwa mchache wa maneno na mwingi wa vitendo. Katika maajabu yake ya uchamungu ni kwamba alipotoka hospitali mara ya kwanza Muhimbili wakati anaumwa, alihesabu na kuandika swala zote alizokuwa anadaiwa wakati amezidiwa. Na aliporudi kabla hajasafiri alianza kulipa kipindi cha swala. Kila kipindi alikuwa analipa idadi maalumu na kuandika kwenye daftari na kutiki mpaka akamaliza swala zote. Aidha, alifanya hivyo kwa vile aliugua mwezi wa Ramadhani kuhusu saumu. Kila siku alopata nafuu huku anaumwa alifunga, hatimaye akabakisha siku 9 tu ambazo hakuzimaliza, amefariki. Katika tabia zake njema Abdallah Daud hajawahi kuonekanwa wala kusikiwa hata chembe ya tabia mbaya wala tuhuma za uchafu au maudhi au kuchukua vitu vya watu ama kuwaudhi watu. Tabia hizo zilitokana na malezi mema na matukufu aliyoyapata kwa walimu zake mabwana watukufu, na zilitokana na namna alivyoipenda Qur'ani, alivyojipamba na kuihifadhi kifuani mwake, na akaifanya Qur'ani itawale mienendo na tabia zake. Abdallah Daud alisilimu na kuupenda Uislamu kwa bila kushawishiwa na mtu yoyote akiwa na umri wa miaka 12. Marehemu aliupenda Uislamu kupitia Waislamu waliokuwa anaishi nao sehemu ambaye anafanya kazi, na akapenda Qur'ani anavyowasikia wanasoma wale watoto. Maajabu, siku amesilimu alikutwa tayari amehifadhi sura za Qur'ani na aya za Qur'ani kwa kule tu kuwasikiliza watoto wa ile nyumba anakaa, na hawajawahi kumsomesha. Familia. Marehemu Abdallah Daud amefariki na kuacha wajane wawili na watoto wake wanne, wawili hawapa wa kiume na wawili wadogo. Hawa ndio wakubwa, ambao ni wadogo bado hawajafika umri wa bulugh. Kifo chake.
Marehemu alifariki tarehe 24 mwezi wa 5 2023 kwa maradhi ya kansa ya ini alipokuwa anatibiwa nchini India. Allah mtukufu amsamehe, amrahamu shekhe wetu, ampe kauli thabiti yeye na wafiwa, awafariji na awape subra na salwan. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Asante.
Asante.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.